Yeah. Usishindane na sisi, kaa kimya kama unapenda kuishi kujifanya mwana harakati, sijui kupigania haki kutakuingiza kwenye listi. Mifano iko mingi ya wenzako waliopayuka, tumewapoteza wajaonekana hata mifupa. Funga mdomo wako, ndio ushauri unaokupa. Kinyume na hapo utakuwa unalazimisha kufa. Usijifanye una uchungu na hii nchi, shauri yako taliza ndugu. Kama kuongea muongelee Mondi na Zuchu, Simba na Yanga msimu huu nani atafuzu? Ila ukitaka usawa ndo utakutana na sisi, ukipigania haki ndo utatuona kiurahisi. Na kama kweli umeamua kuleta ubishi, tutakuzika bila kufanyia mazishi, maana huwa tunawaua walokuwa mstari wa mbele, pia tunawabandua wanaojifanya viherehere. Wafata mkumbo huwa tunawaminya kengele, ili hayo asikukute. Kaa kimya cha kelele, kitendo cha kupata ujasiri wa kuhoji si huwa tuna tafsiri kwa umeanza ukorofi wa kujaribu kuamsha kenge waliombonji. Kwa hiyo hatukusamei hata ukimwaga machozi. Usiulize kuwa tunatumwa na nani, kaa kimya ili ubaki na amani. Kufungua mdomo ni kujiweka rehani, bora unyamaze kama umeshonwa na cherehani. Huu nyama tunaofanya ni funzo. Yeah. Huu nyama ni funzo kwa wachache waloamka, watambue kuwa tupo, na waliokimbia nchi wasirudi, wabaki huko. Sisi.
Yeah. Hawatambui si tuna ngozi ya binadamu ila roho za chui. Kichaa aliyekosa ufahamu, mitaa inadai haki, si tunaigawia hukumu kwa hiari ya halmashauri zetu kiacha ndumu. Tunapokwambia pole, usituambie asante, jua ni ishara ya umeingizwa kwenye listi, labda ujue ili upone. Hatukuachii picha kama alama, si tunakuachia matone ya damu kwa kukukanya. Hakuna utakatifu kwetu isipokuwa kisasi kilichosubiriwa muda mrefu. Tulichoshwa na maswali, sasa tunajibu kwa vitendo ili watambue sisi ni zaidi ya kona mbali. Tuna mwelekeo wa radi, hatuonyi, tunapiga kimya kimya, unafunikwa skendo tundo inayobaki. Tunapotembea haki uchungulia madirishani, maana tuna msaada na yeyote yule anayeidai. Sisi ndio walimu wa kukufunza namna kutulia kwa kukwagisha dunia bila kuiaga dunia. Tumejenga bifu kubwa kati ya sisi na upole, utalihama bara endapo takataa kuishi kinyonge. Majasiri wanazikwa kikatili, huku waoga wakiyama nchi kwa hofu ya tulivyo majangili. Ukijifanya mjanja hapo utafanywa mfano wa milele. Hatuna vyeti vya umeme, si tunavyo vya milembe. Waliosema watasimama nasi walikaa ghafla baada ya kuona makaburi ya wadai haki. Tunaumaliza mjadala kabla hujauliza maswali kwa mamlaka ya usitulize tulipewa na nani. Hatupigani kwa sababu sisi ndio sababu ya huzuni iliyotanda ndani ya mioyo ya wastaarabu. Tupo nyuma ya uongozi, tunatambulika kama waleta amani kwa staili fulani ya kutoa adhabu.